Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante. Yes, of course bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa channel hii ya Sanga TV, karibu sana tuweze kukusogezea lakini pia kuweza kukufahamisha zile timu 10 ambazo zina utajiri lakini pia thamani ya vikosi vyao vipo juu sana, na hii ni list ya timu 10 ambazo kutokana na research ambayo imeweza kufanyika, basi hizi ndizo timu ambazo zina mkwanja mrefu hapa barani Afrika. Na kabla ya kuweza kuendelea kuweza kukupa hii list, ni kukumbusha ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja ili uweze kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri hapa nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Sasa karibu sana niweze kukusogezea ile listi ya timu 10 ambazo zina mkwanja mrefu hapa barani Afrika. Je, wewe unatamani kuweza kuona timu gani ambayo ipo kwenye hii listi ya timu 10 ambazo ni tajiri, Simba au Yanga? Basi moja kwa moja hebu ungana nasi mpaka mwisho wa video hii uweze kujua, je, Simba na Yanga zimo kwenye hizo timu ambazo ni bora, lakini pia ni timu 10 ambazo zina utajiri mkubwa hapa barani Afrika. Na tukianza na timu ya 10 ambayo inashika nafasi ya 10 kwenye ile listi ya timu ambazo zina mkwanja mkubwa, basi moja kwa moja hii timu inaitwa AmaZulu Football Club kutokea kule Afrika Kusini. Iliweza kuanzishwa mwaka 1923 na kocha mkuu ni Romain Folz, ambayo inamiliki utajiri wa euro milioni 9.59, na AmaZulu FC ni mojawapo ya vilabu ambavyo ni kongwe zaidi kandanda huko Afrika Kusini. Pia ni moja ya vilabu ambavyo vina mafanikio makubwa nchini Afrika Kusini ya kuweza kushinda na kuweza kufikia 2023. AmaZulu ina wastani wa thamani kwenye soko la hisa za euro 9.59 milioni za kuweza kuifanya mojawapo ya klabu ambazo zina thamani kubwa hapa barani Afrika. Nambari 2 ni USM Alger. Wengi ambao wanatamani lakini pia wanaifahamu hii jina la USM Alger, na jina ambalo linafahamika ni Union Sportivo ambayo inashiriki ligi kuu kule nchini Algeria. Iliweza kuanzishwa mwaka 1937 na yenyewe ina utajiri au ina thamani ya utajiri wa euro milioni 10.30 ambao ndiyo thamani ya hicho kikosi, lakini pia ni timu ambayo inashika nafasi ya 9 kwenye ule listi ya timu ambazo zina utajiri mkubwa hapa barani Afrika. USM Alger pia ina wafuasi wengi na inajulikana kwa mashabiki wake kwa wapenzi, lakini pia kuwa na morali kubwa sana, hasa wakiwa wanasapoti au wanaisapoti timu yao kwenye michuano mbalimbali ya hapa nje na ndani ya mipaka ya Afrika. Na timu ya 8 hii ni Kaizer Chiefs ambayo yenyewe ina thamani ya euro milioni 14.20. Mahali ambapo ipo hii timu ni Afrika Kusini. Meneja wa hii timu inaitwa Zwane na iliweza kuanzishwa mwaka 1970. Klabu ya soka Kaizer Chiefs imeweza kushinda ligi kuu Afrika Kusini mara 13, lakini pia ligi ya mabingwa CAF mara moja. Na Kaizer Chiefs pia inajulikana kwa wafuasi wake kuwa wengi. Unaweza ukasema ni timu ambayo ina mashabiki wengi hapa barani Afrika, mbali ya kwamba ina mkwanja mrefu, lakini pia ni timu ambayo ina mashabiki ambao wapo wengi sana huko Afrika Kusini, ikiwa na thamani ya euro milioni 14.20. Na timu ya 7 hii ni Pyramid, ambapo sasa hivi mchezaji kutoka hapa nyumbani Tanzania ambaye alikuwa akikipiga hapa katika kikosi cha Young Africa aliweza kununuliwa akielekea huko kuweza kuhudumu kunako kikosi hiki cha Pyramid. Timu hii iliweza kuanzishwa mwaka 2008, mahali ipo Misri, na meneja ni Pechoa, ndiye meneja wa hii timu, na ina thamani ya euro milioni 18.43 milioni. Na klabu ya soka ya Pyramid iliweza kuanzishwa mwaka 2008 na imeweza kujiimarisha haraka na klabu bora nchini Misri. Wamiliki wa hii klabu hiyo wameweza kuweka fedha nyingi katika timu hiyo ili kuweza kuleta ushindani kwenye soka la la barani Afrika, lakini pia nje ya mipaka ya Misri. Na Pyramid tayari imeshinda kombe la shirikisho CAF na kuweza kumaliza kama mshindi wa pili kwa ligi kuu nchini Misri. Thamani ya soka inakadiriwa kuwa ni euro milioni 18.43 milioni kwa pesa za hapa nyumbani Tanzania. Na timu ya sita hii ni Orlando Pirates. Timu hii iliweza kuanzishwa mwaka 1937, inatokea kule Afrika Kusini. Meneja wa hii timu anaitwa Jose Riveiro na ina thamani ya euro milioni 18.63 milioni. Na klabu ya soka ya Orlando Pirates imeweza kushinda ligi ya Afrika Kusini mara sita, ya ligi ya mabingwa mara moja. Unaweza kuona ni mafanikio makubwa, imeshinda ligi ya mabingwa mara moja na ligi ya Afrika Kusini mara sita. Lakini pia nje ya uwanja hii timu ina mashabiki wengi kutokea kule Afrika Kusini, lakini pia nje ya mipaka Afrika Kusini nako kuna baadhi ya mashabiki wa hii timu ya Orlando Pirates. Na timu ya tano hii ni Esperance de Tunis ambayo inapatikana kule Tunisia na sio ngeni sana kwa wapenzi, lakini pia mashabiki na wadau wa soka kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kocha mkuu ni Nabil Maâloul ambaye anahudumu kwenye hicho kikosi cha Esperance de Tunis ambaye ina thamani ya euro milioni 18.73 milioni, na Esperance de Tunis imeweza kushinda professional ya ligi ya Tunisia mara 13, ligi ya mabingwa mara moja, huku CAF mara nne. Na kabla ya kuweza kujulikana zaidi kwa kikosi chake kuwa cha kandanda ambacho kiliweza kushiriki ligi ya wataalam wa Tunisia mara moja, na ni moja ya vilabu ambavyo vimeweza kupendwa zaidi nchini Tunisia na vina ushindani mkubwa. Thamani yake kikosi ni euro milioni 18.73 za kikosi chake. Na timu ya nne ni Wydad Casablanca kutokea pale nchini Morocco, iliweza kuanzishwa mwaka 1937. Kocha mkuu ni Juan Carlos Garrido. Wydad Athletic Club ni mojawapo ya vilabu ambavyo vinacheza soka safi, lakini pia vina mafanikio makubwa hapa barani Afrika na makao makuu yake huko nchini Morocco. Klabu ya hiyo imeweza kushinda bottom mara 19. Hili ni ile michuano ya kule Morocco, lakini pia michuano ya CAF Champion League mara mbili. Wydad pia inajulikana kwa kuweza kuwa na mashabiki wenye shauku ambao mara nyingi hupatikana Stade Mohamed wa tano huko Casablanca na kuweza kuisaidia timu yao kuweza kushinda. Lakini pia ushangiliaji wa hawa watu kutokea huko Afrika Kaskazini, nazungumzia miongoni mwao ni wa mashabiki wa hii timu ya Wydad Casablanca, ni ushangiliaji ambao wengi huwa unawavutia sana. Thamani yake ya kikosi sokoni ni euro 19.20 milioni ambazo ndizo thamani yake ya kikosi. Timu ya tatu ni Zamalek Sporting Club ambayo yenyewe ina utajiri au thamani ya kikosi chake ni shilingi 20.58 bilioni na iliweza kuanzishwa mwaka 1911 huko nchini Misri. Kocha mkuu anaitwa Ferreira na timu hii ukiangalia ni timu ambayo ni kongwe zaidi hapa barani Afrika. 1911 ndipo ambapo iliweza kuanzishwa. Zamalek Sporting Club iliweza kuanzishwa mwaka 1911 na ni mojawapo ya vilabu kongwe zenye mafanikio makubwa zaidi nchini Misri. Klabu hiyo imeweza kushinda ligi kuu nchini Misri mara 14 na ligi ya mabingwa CAF mara tano. Zamalek pia inajulikana kwa kuweza kuchuana au kuwa na ushindani dhidi ya timu ya Al Ahly, ni sawa na Simba na Yanga hapa nyumbani Tanzania, na timu ambayo inaleta ushindani mkubwa huko nchini Misri. Na timu ya pili hii ni Mamelodi Sundowns FC kutokea huko nchini Afrika Kusini ambao iliweza kuanzishwa mwaka 1970 na kocha mkuu wa kikosi hicho ni Mokwena, na ni klabu tajiri zaidi kanda ya Afrika Kusini ambapo iliweza kuanzishwa mwaka 1970. Mnamo mwaka 2023 Mamelodi Sundowns wanaongoza kwa thamani ya soka la euro milioni 27.30, na ni mojawapo wa vilabu ambavyo vinafanya vizuri, lakini pia vimeweza kutoa ushindani mkubwa kwenye soka la hapa barani Afrika. Klabu hiyo inajulikana sana kama The Brazilians kutokea na sare zao, lakini pia manjano na bluu ambazo zinatambulisha timu Ya taifa ya Brazil. Sunderland ina wachezaji au imeweza kucheza mechi zake za nyumbani kwenye uwanja wa Loftus Versfeld ambao upo mjini Petro, ambapo una uwezo wa kuweza kuingiza zaidi ya watazamaji 50,000. Hiyo ndio timu ya pili kwa utajiri barani Afrika, na timu ya kwanza hii ni Al Ahly, wakongwe au miamba ya soka kutokea hapa barani Afrika, wakiwa wana makao makuu yao pale nchini Misri, na iliweza kuanzisha tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 1907. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema hii ndo timu kubwa au ni timu kongwe hapa barani Afrika. Timu ya kwanza kuweza kuanzishwa kwa hizi timu 10 ambazo tumeweza kuzitaja hapa imeweza kuanzishwa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 1907, lakini pia kuna timu hapa tuliweza kuizungumzia, hii ni Zamalek, nayo inatokea kule nchini Misri. Hii iliweza kuanzishwa 1911 na hii Al Ahly imeweza kuanzishwa mwaka 1907 Cairo nchini Misri. Unaweza kuona ni timu ambayo ni kongwe, lakini pia ina mafanikio makubwa sana kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini pia michuano ya soka huko nchini Misri. Na Al Ahly ndio timu tajiri zaidi barani Afrika. Wachezaji wa ligi kuu Misri ina thamani ya euro milioni 29.55. Klabu ndiyo imeweza kubeba tuzo nyingi zaidi barani Afrika. Wameshinda mara nane ligi ya mabingwa na wanakafu pia wameweza kubeba kombe lao la ligi ndani ya mara zaidi ya 40, na mapato yao inajitokeza zaidi mauzo ya tiketi, mauzo ya vifaa vya ufadhili, lakini pia zinafadhiliwa na WE, lakini pia kuna baadhi ya makampuni Tiger na Shell Helix ndio ambao wadhamini na wanaifadhili hii timu ya Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Sasa katika kufanya sum up hatujaweza kuziona Simba na Yanga kwenye hii listi. Unaweza kuona ni namna gani ambavyo bado mpira wa Tanzania unahitaji kuweza kufanya juu chini kuweza kuhakikisha kwamba unapiga hatua. Listi hii ni ndefu, lakini ni listi ambayo timu ambazo zipo hapa ni timu ambazo zina ushindani mkubwa, ni timu ambazo pasipo na shaka mtu ukimwambiwa hizi ndizo timu ambazo zina mkwanja mrefu barani Afrika, basi moja kwa moja anaweza akakubaliana na wewe, lakini pia anaweza asikubishie. Hii ni summary ambayo imeweza sasa tunapiga kwa haraka haraka. Namba moja ni Al Ahly ambayo ina utajiri wa euro milioni 29.55. Namba mbili Mamelodi Sundowns kutokea kule Afrika Kusini ambayo ina utajiri wa euro 27.30 milioni, na Zamalek nambari tatu, huku Wydad Casablanca nambari nne ambayo ina thamani ya euro 19. Esperance de Tunis wao wana thamani ya euro 18, na Orlando Pirates kutokea kule Afrika Kusini ina thamani ya utajiri wa euro 18 milioni, na nambari saba inashirikiliwa na Pyramid FC ambayo wao wana thamani ya utajiri wa euro 18.43 milioni, na Kaizer Chiefs wao wana thamani ya utajiri wa euro 14.20 milioni wakitokea kule nchini Afrika Kusini ikishika nambari 8. Nambari 9 USM Alger kutokea Algeria ambao ina thamani ya euro 10.30 milioni na inashika nafasi ya tisa. Nambari 10 ya Amazulu Football Club kutokea kule Afrika Kusini ambayo ina thamani ya euro 9.5 9 milioni, na hii ndiyo thamani ya hizi timu. Hizi timu ndo timu kubwa ambazo zina mkwanja mrefu kutokana na baadhi ya statistic, lakini pia ukizungumzia Al Ahly inajulikana, ukizungumzia Mamelodi uwekezaji ambao umeweza kufanyika, mishahara ambayo hii Al Ahly na Mamelodi inalipa wachezaji wake, signing fees ni kiasi kikubwa cha pesa ambacho ni kama bajeti ya uendeshaji wa timu zetu za hapa nyumbani Tanzania kwa mwaka mzima. Hiyo ndo list ya hizi timu ambazo zinatengeneza mkwanja mrefu zaidi barani Afrika. Je, unatamani kuweza kuona kwenye next episode tunakuletea ni timu gani kati ya Simba na Yanga zipo kwenye nafasi ya ngapi? Tunaendelea kufanya uchunguzi, lakini pia tunaandaa data ambazo kutoka katika vyanzo vya kuaminika. Mwisho wa siku tunakuja tunakukusogezea hizi timu ambazo zinatokea hapa barani Afrika na hasa ukanda huu wa CECAFA. Na ukiangalia katika hizi list ya hizi timu 10, timu nyingi zinatokea nchini Misri, lakini pia timu nyingi zinatokea Afrika Kusini, lakini pia kuna timu hapa ya Algeria. Na ukiangalia mbali na hapo hakuna timu ambayo inatoka Afrika Mashariki, hivyo bado tunahitaji kuweza kupiga hatua kwenye hii michuano ya klabu bingwa, lakini pia kuweza kutafuta wadhamini na kuweza kutafuta miradi ambayo itaweza kuhakikisha kwamba inapushi vilabu vyetu vinakuwa na mkwanja mrefu bwana. Hizi ni statistiki ambazo zimeweza kutoka kwenye mtandao ambao unatoa data kuhusu timu mbalimbali zenye utajiri, na hapa ndio mwisho wa uchambuzi, lakini pia mwisho wa kuweza kutoa hizi data ambazo zinahusu timu tajiri barani Afrika. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi wakipenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Tukutane muda na wakati mwingine, na kusihi endelea kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.